Mshamba tu huyo, mshamba, kwa sababu mi ndo naamua nitaka kucheza mkanda, nataka kucheza nini. Sijapigana kwa zaidi ya mwaka labda na kidogo, au pengine mwaka. Mimi washabiki zangu wanataka kuniona ulingoni tu, hata kama nacheza na mbwa mwitu, wanachotaka wanione kwa sababu ni bondia wa taifa. Mimi ni professional.
We braza Mwakinyo, unaposema kwamba mashabiki zako wanataka kukuona ulingoni hata kama ukipigana na mbwa mwitu, unakosea sana. Kwa sababu gani? Sisi tunakushabikia kwa sababu wewe ni identity ya boxing Tanzania. Umeona? Sasa unapopigana na mabondia wa hovyo, wengine unachagua wabovu zaidi, haukui, kwa sababu sisi tunataka kuona career ya boxing Tanzania inakuwa. Sasa wewe unapotafuta watu wabovu haukui. Lakini pia sisi hatukushabikii eti kwa sababu unashinda tu. Hata kama ukipigwa, tafuta watu wenye uwezo ambao hata kama wana uwezo mkubwa kuliko wewe au wako kwenye renki yako, hao hata ukiwapiga au wakikupiga, sisi tunafurahia. Hebu just imagine leo timu ya mpira ambayo ni iko kwenye sports kama wewe ambavyo ulivyo kwenye sports, timu ya mpira kama Simba au Yanga waende kucheza ndondo, wanapoteza ile hadhi ya ukubwa wao. Sasa wewe unaenda kutafuta mtu mbovu eti kwa sababu tu una muda mrefu haujaenda ulingoni, unaharibu career yako, na sisi mashabiki hatupendi, hatuwezi kukushabikia eti kwa sababu tu umeenda ulingoni, umeshinda, umeshinda. Pigana na watu wenye uwezo sawasawa na wewe au zaidi. We angalia hata wasanii, kila msanii anatafuta mtu mwenye uwezo mkubwa, mwenye uwezo angalau kama yeye au mwenye uwezo mkubwa zaidi yake. Umeona? Sasa ukirudi kwenye watu wa ubondia kama wewe, mwangalie kama huyu YouTuber Jackie, sijui Jackie alipigana na AJ Anthony Joshua, amepigwa mpaka akavunjwa taya. Alichokuwa anakitafuta ni kukua. Alipigwa KO, lakini kwenye career yake ile kitu imemkuza. Umeona? Sasa wewe Mwakinyo unaenda kutafuta watu wenye uwezo chini yako, wale unaopigana nao wenyewe ndo wanakuwa, sio wewe. Na hii kitu inatuathiri watu wengi wa Afrika au Watanzania wengi, yaani tunalizika sana, yaani tunatosheka na vile vidogo tulivyo navyo. Sio kosa kutosheka, lakini jitahidi angalau upambane kufikia hatua za juu zaidi. Sasa huwezi ukafikia juu wakati level zako ni za chini tu, zote unaziweza, zote unazionea. Acha ushamba. I'm the messenger, don't shoot me.